Mnakwenda kwenye makaratasi, mnaangalia tulifeli kwenye maeneo yepi. Kama ni maeneo ya kiufundi, who is responsible? Responsibility zote za masuala ya kiufundi ni head coach.
Of course.
Kama kulikuwa na masuala ya kimanagement, viongozi wanapaswa kuwajibika, kama wa kufacilitate benchi la ufundi kufanya kazi, kama wa kufacilitate wachezaji kupata mishahara yao, kama mwalimu alikuwa na demand ya wachezaji fulani kwa ajili ya kuwasajili na wakusajiliwa, viongozi wanatakiwa kuwajibika. Kwa kwangu mimi sioni tena Simba msimu wa pili ikiwa kwenye ujenzi zaidi ya msimu huu wa pili, ni Simba ambayo inapaswa kuchukua ubingwa.
Yes, kauli ya Juma Ayo kwamba miongoni mwa Simba ambayo inatengenezwa hivi sasa chini ya mwalimu Fadlu Davids anaiona kwamba ni Simba ambayo haitakiwi kuwa na kisingizio chochote kwa namna ambavyo kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Unaweza ukapiga simu na ukatoa maoni yako. Nambari ya simu inapita hapo chini. Kwa hiyo andika namba ya simu na uendelee kutupigia simu hapa studio, na sisi tutapokea simu yako na tutasikiliza maoni yako. Wewe ni mshabiki wa Young Africans ama wewe ni mshabiki wa Simba? Tunapokea simu yako hapa studio, lakini kwa namna ambavyo mengi ya kimichezo tunaendelea kuyazungumza. Juma ni miongoni mwa mtu ambaye unatamani kuiona Simba. Miongoni mwa watu wengi ni kwamba bado Simba hawajaiona na Young Africans tayari tumeiona ikicheza mchezo wa kwanza pale Rwanda. Wewe ni miongoni mwa mtu ambaye una hamu ya kuiona Simba mpya kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah, of course sio Simba tu, timu nyingi, lakini kwa sababu umeniuliza Simba, nina hamu pia kuiona. Unajua madirisha haya ya usajili yakifungwa, kinachofuata ni watu kuona kile kilichofanyika.
Of course.
So tunataka kumuona Neo, tunataka kumuona Bajaber, tunataka kuona Sowah. Kuna vitu vingi na sio kuwaona tu. Ukiwaona wakiperform vizuri, maanake unaiona progress ya Simba. Kwa watu wengi tunasubiri kuona, kwa sababu wamejikita kambi huko na tujawaona yaliyomo yamo. Tuanze kusema bwana, hapa mmepigwa.
Unashaka na majina ambayo yameingia Msimbazi, tukianza kumchambua mchezaji kama Jonathan Sowah eneo la ushambuliaji kule mbele?
Sina mashaka sana, lakini kwa sababu waliofanya usajili wamefikiria mpaka wanamuingiza mchezaji.
Lakini kabla hujaendelea, ni miongoni mwa mtu ambaye nimesoma komenti yako ukaandika kwamba sidhani huu usajili wa Sowah kama utakuwa ni usajili muhimu sana ndani ya Simba, kwani kama Young Africans wangemuhitaji basi ingekuwa ni rahisi sana kumpata. Uliweka mashaka na Sowah Juma Ayo. Mimi nakumbuka vizuri sana miongoni mwa andiko ambalo uliliandika.
Mashaka yangu makubwa na Sowah lilikuwa ni, unajua ligi yetu ina mambo mengi na mpira wetu transparency kwa maana ya uwazi na integrity ya mpira wetu ni mdogo sana. Huo ndo ukweli. Sasa ukitazama Sowah kabla ya dirisha alionekana ni mchezaji ambaye anakwenda Yanga. Na amewahi kuzungumza na kusema injinia ni kama baba yake.
Of course.
Huyu ni kiongozi wa klabu nyingine. Mimi nimefuatilia usajili huu. Of course Sowah anaweza akafanya vizuri kwa sababu ya aina ya usajili wake ulivyofanyika. Baadaye nilikwenda chimbo kufuatilia. Sowah alionekana kama alishaahidiwa kwenda kucheza Yanga. Watu dakika za jioni wakakaa pembeni, ile ilimuuma
Kama mchezaji aliumia.
kama mchezaji. Na watu wake wa karibu wakamshauri sehemu pa kwenda ni huku. Kwa hiyo nadhani hata yeye upatikanaji wake kwenda Simba haukuwa na ugumu, kwa sababu alipokuwa anafikiria mwanzo mambo yalikwenda ndivyo Lakini kwa nini sasa nilikuwa natia mashaka?
sivyo.
It was unprofessional kwa mchezaji kama yeye kumaliza maneno. That's why nilikuwa nasema kama huyu mtu alikuwa upande huu akionyesha kwamba huyu ni mtu baba yake, ule ukaribu.
Ukaribu
Na hakuna kitu pekee ambacho watu wa Simba na Yanga wamekuwa sensitive nayo kama mahusiano ya pande moja na pande nyingine.
Of course.
Nikwambie, kuna wachezaji wengi wameachwa na Simba huko nyuma miaka mingi tu, na hata sasa hivi na hata Yanga siku za karibuni kuna baadhi ya wachezaji wamewahi kuacha. Ukifuatilia background ya kuachwa kwao ni haya masuala ya mahusiano, kwamba uko na mahusiano na watu fulani. Hata sekeseke la Haji Manara unakumbuka lilikuja kwa sababu ya watu walianza wewe unawasiliana na watu wa upande Sasa iweje leo mchezaji ambaye anaweza akasema mimi huyu ni kama baba yangu amenileta, alafu wewe ukamchukua kirahisi?
Upande wa pili. Of course.
Means unatengeneza ugumu, kwa sababu kesho na kesho kutwa huyu mchezaji anaweza kuisabotage team. Na ukumbuke mpira wa Simba na Yanga is a pure politics. Wakati mwingine jambo dogo tu linaweza likamfukuzisha mtu kazi. Kwa point yangu ya msingi ilikuwa nasema kabla sijaanza kufuatilia kwamba kwa nini hakwenda Yanga, nikawa na doubt kwamba kama alikuwa anataka kwenda huku na watu wamemwacha, ina maana Yanga hawapendi kuwa na striker, bull striker kama Sowah.
Wakaenda kumchukua nani wa South Africa?
Of course, Boel.
Boeli. Kwamba Boeli alikuwa na magoli machache, so amekuja katikati ana magoli mengi, ameshacheza ligi yetu, is a good striker, na Yanga wanampenda kweli, alafu dakika za jioni Yanga wanachana naye.
Of course.
So there was something ambayo mimi nili doubt. Kuwa na doubt sio uhalisia wa kitu. So that was my doubt. Na mimi kuwa na doubt na lazima niandike watu waone.
Of course.
Nikifurahia jambo au nikiwa na doubt nasema.
Sije kakotokea mwisho wa siku.
Yes, ukaanza kuja mimi nilikuwa unasema mapema. So baadaye nikafuatilia ikaonekana Sowah aliangushwa na wale watu kwamba walivyokubaliana mwanzoni sivyo ambavyo baadaye mambo yalikwenda. Kwa hiyo inawezekana leo akaja huku yale mahusiano ya mwanzo yakawa yameshakufa. Inawezekana na akaja akafanya kazi nzuri kuwaonesha upande Yes.
Na hata utambulisho wake tuliona. Inaweza kadeserve hiyo taswira.
Kwamba inawezekana kule sasa amekasirika na mimi nimecheza mpira, wakati mwingine kuna watu wakikuonesha dharau unaweza ukaenda upande mwingine ile uoneshe. Kwa hiyo inawezekana Sowah akaja huku akafanya vizuri sana.
Of course.
Lakini hii haiondoi kwamba doubt yangu ya mwanzo kwa aina ya maisha ya mpira wa Tanzania, mahusiano ya Singida na Yanga, mahusiano hayo unaona ya ukaribu. Uwezi ukakuta mchezaji ambaye ni very professional kama Sowah anakuja vile alivyosema. Akupaswa kusema na alipaswa kukaa kimya, ingeondoa hii doubt ambayo mimi baadaye nilikuja nayo. Ningesema no, huyu ni mchezaji wa kimataifa amekuja kucheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo anaweza akacheza popote.
Of course.
Hawezi kuwa na mapenzi ya Simba na Yanga. Hawezi kuingia kwenye siasa za Simba na Yanga, lakini kile kitendo kilionyesha dhahiri shairi kwamba yeye moja ya mapenzi alionayo ni kwa mtu fulani ambaye huyo mtu ni rais wa club.
Of course.
Yes, wa club fulani ambayo ni mpinzani wa Simba. Kwa doubt yangu ya mwanzo ilikuwa hilo, lakini haikuwa kwenye ubora wa mchezaji. This is a good striker. Mzee, ukimaliza msimu, nusu msimu umecheza mechi chache na una over 10 goals. Huyo ni mshambuliaji mzuri. Doubt yangu ilikuwa ni kwenye hao mahusiano tu.
Yes, wapo ambao wanaendelea kutufuatilia hivi sasa na comment zako tunaziona. Huyu anaitwa Salmi anasema mwaka huu ubaya ubwela, part 2 inaendelea, litakufa jitu msimu huu. Haya bwana, hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba akiwa na imani kubwa sana na timu yao kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huyo anasema anaitwa Mozemburu Ukelewa anasema Simba nguvu moja. Haya bwana, huyu anaitwa Juma Ngapunga anasema kaka kwema hapo studio. Haya bwana, ni baadhi ya message ambazo watu wanaendelea kutufuatilia hivi sasa, na kwa nambari ya simu inapita hapo ni 0718 1295 06. Piga na uendelee kutoa maoni yako. Tupo studio hapa na tutachakata kwenye kile ambacho wewe unatoa maoni yako. Tupo hapa kwa namna ambavyo taarifa za kimichezo zimekuwa nyingi sana, mtazamaji wa Cawabe Media. Kule YouTube tupo live, lakini Facebook na mitandao mbalimbali ya kijamii. Juma, safu ya ushambuliaji ya Simba yupo Steven Desse Mukwala, yupo Selemani Mwalimu ambaye anazungumzwa japokuwa bado hajatambulishwa, yupo na Jonathan Sowah.
Naam.
Taswira gani inakupa kuelekea msimu mpya kwa upande wa Simba kwenye ile safu ya ushambuliaji?
Yes, kuna wakati tulisema unatakiwa kuwa na kikosi kipana. Lakini pia sio tu kuwa na kikosi kipana, unatakiwa kuwa na mtu mwenye uwezo unaona wa kufanya vizuri katika safu ya ushambuliaji. Sasa unapata picha Simba wanasoa, yupo nani mwingine?
Selemani Mwalimu japo hajatambulishwa, sijajua kwako wewe kwamba taarifa kwako zinasemaje.
Selemani hajatambulishwa of course. No, naona bado sijapata za uhakika, tuwataje ambao wapo. Yupo Sowah, yupo Desse Mukwala sio?
Desse Mukwala.
Ateba wanasema anaondoka, tujaona taarifa rasmi, tuseme okay, tuseme yupo.
Of course.
Ukiwa na strikers hata wawili ambao ni hunters wazuri, una timu nzuri ambayo inaweza kuchukua ubingwa. Of course, ukiwa na striker mmoja anaweza akaumia. Ukiwa na striker mmoja anaweza akakamiwa, kwa sababu mwisho wa siku ligi na mechi nyingi.
Of course.
Na kila siku unavyocheza ndivyo ambavyo watu wanafanya shughuli yako vizuri. Watu wanakusoma, watu wanaona aina yako ya uchezaji, watu wanaamua kujipanga kucheza na wewe. Ukiwa na wachezaji wawili mpaka watatu kama ambavyo Simba sasa wachezaji katika eneo la juu wako idadi ya kutosha watatu, tayari unapata picha kwamba rotation ya mwalimu itakuwa nzuri sana. Na itawafanya kusiwepo na fatigue, kwa sababu unaweza ukaanza mechi fulani ukaanza na Sowah. Kuna mechi unaweza ukaamua uende nao wote uone kama wanaweza kukupa unachokitaka.
Of course.
Kuna mechi mwingine unakula kila mechi kuna mwingine ambaye atakuwa ni sub, super sub tu. Akichoka Sowah anaingia mtu mwingine akiwa kwenye the same pace.
Of course.
Ni rahisi sana kuwa na safu hiyo ambayo ikapata magoli mengi. Kama unakumbuka Simba ya 2016 17 hiyo moja ya 18 pia Simba hii ambayo ilifanya vizuri ilikuwa na strikers watatu.
Alikuwepo John Bocco, Meddie Kagere, unakumbuka? Unaona?
Na Kishima Mugalu alikuwepo pale.
Mushimba Mugalu alikuwepo pale. Kwa hiyo ukiwa na striker watatu, una uhakika wa kila striker kukupa magoli zaidi ya 10 wakiwa kwenye ubora wa hali ya juu.
Of course.
Na ukishapata wachezaji wanaweza kukupa 10 goals katika eneo moja, brother, goals ndo zinakupa points. Kwa hiyo timu inaweza kufunga magoli mengi na timu ikapata ubingwa.
Mbele Dese Mukwala na Jonathan Sowah ni test ya namna gani, lakini pia unaona bato gani kwa hao wachezaji namna kugombania namba? Juma, umefuatilia vizuri na unamjua Dese Mukwala vizuri sana.
Dese alimaliza vizuri, akuanza vizuri akamaliza vizuri. Sowah tumemuona. Sowah anacheza eneo dogo sana. Lakini mimi namuona Dese amekuwa ni mzuri kwenye namna ambavyo anajiposition na namna ambavyo anafanya mikimbio mizuri kwenye eneo la juu. Hachezi kwenye eneo dogo tu, anaweza akaja kulia akaja kushoto. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuwapa wakati mgumu defenders. Lakini Sowah ni energetical striker, unaelewa eh? Yuko more aggressive.
Of course.
Ile aggressiveness yake ina faida moja kwamba anaweza akalazimisha matukio, timu ikafaidika kuwa na kupata penalties na dead balls katika maeneo muhimu. Lakini kwenye kuwa active, Dese ni active sana kuliko Sowah. Ila Sowah is a good hunter kwenye penalty area. Unaona eh? Dese anazunguka. Sasa yupi mzuri? Mimi ukiniambia kama nikiwa coach wa Simba, of course kwenye viwanja vya mazoezi yule ambaye anafanya vizuri unampa priority, lakini Dese kwangu anakuwa bora kwa sababu ya hiyo rotation. Mimi nimecheza eneo la striker.
Of course.
Ukiwa kwenye eneo dogo unacheza kwenye eneo dogo, ni rahisi kuwa marked. Watu watakukaba vizuri. Lakini ukiwa una rotate, kwa sababu a good striker ni yule anayefahamu ni namna gani anaweza akajiposition ili mpira umkute kwenye eneo sahihi.
Of course.
Sio tu kwa sababu uko kwenye penalty area. Kuna mtu anakimbia kwenye penalty area mara nyingi na hawezi kuscore. So you need to change kuwafanya defenders wasikukariri, kitu ambacho namuona Dese anayo zaidi kulikoni Sowah ambaye yuko more direct. Anahitaji penetration pass, watu wapige, achomoke katikati yao, one against one, amwache mtu, ampe mtu mwili, ashoot, afunge. Lakini Dese anaweza kaja huko akafunga hizo crosses, lakini pia ukamuona sehemu moja ukamark, lakini baadaye ukashangaa ametoka eneo hilo akaenda eneo lingine.
Of course.
Yeah.
Selemani Mwalimu vipi? Tunaweza tukashuhudia chochote? Taarifa zake zilikuwa ghafla sana. Vipi kwa wewe, chanzo chako kinasemaje Juma, namna ambavyo ya kufuatilia fuatilia huyu?
Of course Simba walikuwa na taarifa hizo zilikuwepo za yeye kurudi, lakini mimi ujue Mwalimu ni mmoja wa watu ambao mimi sikuwahi kuadmire sana hata huko alikoenda niliona kama ilikuwa ni mapema. Wakati mwingine unajua inaweza ikawa zali ama ukawa na management bahati, ukawa na mpira nao na bahati. Sometimes pia management yako ni nzuri na kutafutia masoko.
Hapo kabla hujaendelea, Selemani kwenda Wydad ilikuwa bahati? Si performance.
Kwangu mimi no, yani hiyo performance aliyoonyesha huko alikuwa anahitaji kuwa na consistency nayo. Yani huko alikoenda ni pakubwa. Unaona Aziz Ki amecheza Yanga more than 2 years, sio? Mwaka huu wa tatu nadhani ndo anaondoka sasa.
Of course.
Unapaswa kufanya zaidi, sio mara moja, ili watu waamini kama you are the best. Unamwona Mzize tunayemzungumza leo, habahatishi yale anayofanya. Msimu wa kwanza akiwa anapambana pale anajipapatua kwa Mayele, Mayele baadaye watu wanasema dogo mzuri, tumpe muda. Lakini pale huwezi tu kaja tu kumsajili kwa sababu umeona anafunga. Msimu uliofuata akaonesha baada ya Mayele kuondoka kwamba yes, I deserved. Leo tunamuona kwa kile anachokifanya, ni rahisi sasa kusema yes, this is a good striker.
Of course.
Mwalimu hakuwa na hiyo consistency. Alifanya vizuri kwa muda mfupi. Ule muda mfupi ukampa mileage. Lakini je, alikuwa na uwezo wa msimu mwingine kuwa na consistency ya kuscore? Asiwe kama kina Salim Aiyee ambao walikuja tu, akina George Mpole akachukua kiatu mbele ya Mayele, tukasema kina Salama, tukasema yes, these are good strikers.
Kina Salama.
Lakini msimu mwingine hakumaliza hata na goli 4. Ushaelewa eh?
Of course.
Kwa hiyo wakati mwingine tunasema no, huyu alibahatisha ama either Mungu alimkunia nazi. Lakini kusema ule ukweli, kama angelikuwa yuko katika ubora wa juu, Wydad hawawezi kuwaza cha kwanza kukulon. Kwa sababu wao pia wanasajili watu kama kina Aziz Ki ambao wana performance nzuri, ili wakawape performance wachukue ubingwa. Sasa kwa nini umwache striker mzuri? Maana yake wamefika, unacheza, watu wanaangalia wanasema huyu ni mzuri lakini is not kwenye level yetu. Hiyo ipo hata Uingereza.
Watu walifuatilia akasema no, Samatta baadaye watu waliona no, is a good player lakini hawezi kumaliza 90 minutes.
Of course.
Maybe umri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo football ina mambo mengi. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu kwenda kule na nikisikia anarudi wala siwezi kustuka kwa sababu hata ninaweza nikakuuliza aliendaje. Unaona, kwa akirudi kwa Simba kwa sababu yuko nyumbani, possibly anaweza kucheza. Wala hamna shida, anaweza kucheza. He's a good na nikwambie tu hata wewe leo ukienda BBC, hata ukikaa mwezi tu ukirudi hapa, Cawabe huwezi kuwa kama ulivyotoka.
Of course. Lazima kuna kitu.
Kwa hiyo yeye kule amejenga sasa kujiamini kwa sababu amecheza Club World Cup, amecheza na wachezaji wakubwa, kuna vitu amejengewa sasa hivi ambavyo anaweza kuja kupractice kwenye ligi yetu na kwenye timu yoyote, Simba au Yanga.
Of course.
Wasiwasi wangu ni kwamba je, yuko enough clinical kwamba ni finisher mzuri kulikoni hao ambao wapo, yeye anaweza kumzidi Soa, yuko kwenye peak kumzidi Dese.
Of course. Kwako unamuona akija Simba pale kwa wenye wao watu wawili anaenda kuwa na hali gani? Wewe kama Juma niko kwa
Si ataanzia benchi tu. Anaanzia benchi tu.
Anaanzia benchi.
Yani hawezi kuwa regular starter. Hawezi kuwa regular starter brother. I'm telling you. Kufunga sio jambo jepesi.
Of course.
Lakini pia unahitaji kuwa na proper football knowledge ili uwe mchezaji wa kariba ya juu sana na uweze kucheza kwenye club za mataifa ya wenzetu na ukirudi uwe katika kiwango kikubwa. Why nasema hivyo? Wachezaji wengi wa hapa kwetu, kama uliangalia mechi ya timu ya taifa jana, nafasi aliyokosa Mzize, sio kama Mzize hajui kufunga, kuna vitu alivikosa kwa sababu alicheza pia na hata kipa mwenyewe alikuwa ni kipa wa daraja la juu.
Of course, nimecheka. Of course.
Vile alivyoingia kuna kipa wa daraja la chini angeshatoka golini, angeshapishana na mpira.
Of course.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kitu gani? Hatujawahi kuwatengeneza strikers. Unazaliwa kufunga, kuna mtu anazaliwa kufunga, lakini ukipita kwenye proper channel, hiyo talent ulionayo na kuelekezwa na kufundishwa, unaweza ukawa ni Drogba ama Wayne Rooney na Cristiano Ronaldo. Sasa sisi tuna talents lakini hatuwatengenezi wachezaji. Mwalimu alikuwa Zanzibar wakati fulani, alianzia wapi ukifuatia huwezi kujua vizuri sana, lakini akapita Zanzibar akawa pale striker, top striker akafunga. Kwa hiyo anaonekana ni mfungaji mzuri, lakini je, ana misingi mizuri ambayo leo akija katikati ya wachezaji wa kimataifa waliosajiliwa Simba ama kwenye klabu yote kubwa, wachezaji ambao walipita kwenye misingi, kwa sababu mostly wachezaji wanaotoka kwenye mataifa ya magharibi au kaskazini wanapokuja Tanzania ni wachezaji wa kariba ya juu brother.
Of course.
Wamepita kwenye academies, wanajua vitu wanavyotakiwa kufanya. Ni either wamekoswa nafasi ya kwenda tu Ulaya kwa sababu wenzetu wanafikiria wana target market ya Ulaya. Sasa je, huyo striker kama mwalimu akija hapa kutana na striker mzuri anaweza akamweka benchi?
Jabu ni hakuna.
Yes, kwa hiyo lazima afanye kazi ya ziada kupata nafasi kama atakuwa amejiunga na Simba. Lakini to me sidhani kama mwalimu ni the top striker ambaye sasa kuna wakati timu inamwambia wewe tunakuhitaji kwenye hii mechi yako hii.
Tunakuhitaji.
Nadhani bado. Yeah.
Haya bwana, watu wanaendelea kuandika message zao na kwa haraka haraka hapa nikipita nao, huyu anaitwa Juma Kimboleza anasema Juma kumbe ni bonge la mchambuzi na anaweza kuwa serious. Bana jina wako Juma, na kuzoea tu ukiwa studio pale unatangaza. Unajua kumbe bonge moja la mchambuzi.
Mimi nimeanzia kwenye uchambuzi brother kabla sijaanza kutangaza. Yes.
Haya bwana, anasema huyu anaitwa Dennis Gopaia anasema soa bomu wakubali wakatae, mengi yapo mbele. Haya bwana, ni message ambazo wanaendelea kupita nazo. Anaitwa Happiness anasema naitwa haya bwana, naitakia Simba ushindi. Haya bwana Juma.
Ndiyo.
Simba wanarudi Tanzania na taarifa nimeipata kwamba mnamo tarehe 28 watakuwa wapo Dar es Salaam kujiandaa vyema.
Ndiyo. Ndiyo.
Natumai wataanza na tamasha la Simba Day ambayo itakuwa ni Septemba 10, lakini wataenda kuvamiana na Young Africans mechi ya Ngao ya Jamii. Tuanzie hapa kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Unaiona Simba aina gani anapoenda kukabiliana na Young Africans ambaye ni Simba kama unasema alikuwa ni underdog kwa hii miaka mingapi, amepoteza mara 5 mfululizo kwa Young Africans. Unaiona ni Simba ya aina gani inayoenda kuvamiana na Young Africans kwenye Ngao ya Jamii?
Kwanza unajua hata ile Simba iliyocheza na Yanga kwenye ngao ile iliyopita ilikuwa ni Simba serious kwelikweli, na Fadlu alionyesha kwamba huu msimu angeshindana. Ile mechi ya kwanza ndiyo mechi ambayo hata mimi nilisema hii Simba inakwenda kushindana. Na kweli Simba wameshindana. Lazima tuwapongeze kwenye huu msimu uliomalizika. Simba hawajachukua tu ubingwa, lakini Simba they had a good team. Wamewakimbiza Yanga mpaka mechi ya mwisho. Wangeshinda mechi ya mwisho, Simba alikuwa bingwa.
Simba wamefika mpaka final ya ligi ya kombe la shirikisho.
Of course.
Kwa hiyo hii mechi nyingine ya ngao ya jamii, ukiniuliza Simba ya aina gani, ndio Simba ambayo mwalimu anajua kabisa hii ndio timu yangu. Yaani hiyo ndio picha ambayo watu wa achana hata na Simba Day. Hiyo ndio picha ambayo watu wa Simba wataona kwamba je, tuna timu tunayo? Shughuli ipo.
Achana na Simba Day.
Achana na Simba Day. Shughuli ipo.
Of course.
Haijalishi matokeo yatakayopatikana. Aidha amefungwa, ukifungwa tena ndo inakuwa sasa vibaya kwa sababu wataona wewe umekuwa kibonde kibonde kibonde, lakini sisi watu wa mpira utaangalia, je, hii timu itacompete katika level ya juu ya kwenye ligi? Yeah, so naamini haiwezi kuwa mechi nyepesi. Lakini kwa usajili ambao wameufanya Simba, kuna wachezaji wa kigeni wale ambao wamekuja ndio mara yao ya kwanza watacheza dabi, na wao watakuwa naambiwa bwana, hii ndio dabi, umeona atmosphere yake, umeona ndani ya pitch.
Of course.
Lakini kusema ukweli bado Yanga wamesajili pia vizuri. Nimeona Yanga wamesajili vizuri and I believe hiyo dabi inakuwa ni dabi kweli kweli, hakuna kuipredict kirahisi, lakini Simba ndo wanakuwa na mlima mlima mlima, kwanza kumfunga Yanga, pili kuvunja hizo records ambazo zimekuwa hati chafu kwao, alafu then kuambia kuwale mashabiki wao, kuwapa signals kwamba we have a team, we are going to compete kwa ajili ya msimu mpya.
Of course. Kwako binafsi umeitazama Young Africans mechi ya kule Rwanda. Wengi walizungumza kwamba Young Africans ni kama imekuwa na mabadiliko. Umeona mabadiliko gani kwa Young Africans msimu huu?
Nitakuwa muongo, sikuangalia ile mechi full kwa sababu nilikuwa kwenye majukumu fulani, nadhani nilikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa kama sijakosea, no, kwenye uchaguzi wa TFF.
Of course. Of course, ulienda Tanga uliniambia eh?
Yes, kwa nilikuwa kwenye uchaguzi, lakini nilikuwa naangalia kwa sababu pale, but sitaki kuchambua sana kwa sababu sikuona, but hakuna kilichobadilika sana. Yes, hakuna kilichobadilika na tunahitaji mechi ya ushindani. Mechi ya Simba itanipa picha, na ukiniuliza tena mabadiliko ya Yanga naweza nikaa kwenye position nzuri ya kuwasemea, lakini ukiangalia pia Yanga wamesajili kimpango sana. Na kwa sababu wale wachezaji waliokuwa wanaunda team, shape ya Yanga ukizungumza ni kama mwanamke fulani hivi, ukimuuliza mtu fulani atakwambia jinsi alivyo. Unaona, kwa ndo kama shape Yanga, yani Yanga ukizungumzia Yanga Afrika, mtu kwa haraka haraka atamuona Max Nzengeli, atamuona Pacome yule pale alikuwa na yes.
Of course, Dasiru.
Kwa hiyo wale waliokuwa inafanya Yanga tuione, ukimuondoa Aziz aliondoka, bado unawaona timu ikiwa na wachezaji almost watano, wanne mpaka watano wa kikosi cha kwanza waliokuwepo, unamuona Job yupo, unamuona nani yupo pale Baka, ukisogea mbele unamuona Mudathiri yupo, Aucho kaondoka, lakini ukisogea mbele unamuona Max, unamuona Pacome. That is a team, bado timu ipo.
Of course.
Kwa hiyo hata mabadiliko kama yatatokea, aidha badilike kutokana na aina ya mwalimu aliyekuja. Lakini I believe kwamba walimu wanapokuja naambiwa no, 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 klabu yetu iko hivi, inacheza mpira wa hivi, tunakwenda kwa mtiririko huu.
Of course.
Mabadiliko yanakuwa ni machache sana ambaye hawezi kuondoa shape ya timu kucheza. Kwa believe Yanga bado wana timu nzuri, nitawaona kwenye mechi ya ngao, itanipa picha kwamba Boyeli alifunga ile mechi iliyopita, sio?
Alifunga.
Niliona aina ya goli aliyofunga, of course it was nice, lakini bado ni mapema kusema kwamba wamefeli kwenye usajili waliofanya ama wamepatia. Tunahitaji muda kuona mechi ya ngao ambayo kila mtu ataingia very tough, kila mtu anataka mechi ushindi. Hapo sasa ndo Boyeli unamuona, no, huyu mtu yuko aggressive kwa kiwango gani kucheza mechi za msimu. Ile mechi ilikuwa ni mechi ya kirafiki, wakati mwingine hata pressure yake hakuna. Mtu ataikosa nafasi anasema ah, tutapata tu nyingine kwa sababu ni mechi ya kirafiki, hakuna tunachowania.
Of course.
Kwa kwangu mimi I see kama mabadiliko ya Yanga ni madogo sana, lakini Yanga bado ni washindani. Yaani Simba pamoja na maboresho waliofanya, they have to know kwamba Yanga haijatetereka bado. Yanga imesukwa vizuri kabisa.
Kwa ni wazi Simba anaingia kama underdog kwenye mchezo.
Underdog manake ni nini? Ni mtu ambaye anapewa nafasi ndogo ya kushinda.
Ya kushinda.
Ili upewe nafasi ndogo ya kushinda, watu wanaangalia vitu vingi, records, sio currently performance ambayo umekuwa nayo umeonyesha, lakini ukiangalia, tutaangalia hizo mechi za kirafiki, lakini all in all tutakwenda kwenye records.
Umeionyesha sahihi.
Head to head, Simba anadaiwa mechi 5 no win dhidi ya Yanga, sio?
Of course.
Sasa huyo ni nani? Anakuwa ni underdog obvious. Kwa hata kama wakimleta Cristiano Ronaldo kwenye hiyo mechi, Simba will still be an underdog.
Kwa aina ya matokeo ambayo yamekuwa yakiwahukumu kwa siku za karibuni.
Hata Simba wakimleta Cristiano Ronaldo katika kikosi cha Unyamani, basi mechi ya Simba, mechi ya Ngao ya Jamii bado ataendelea kuwa dogi kwa Young Africans. Nambari ya simu inapita hapo chini, basi ni muda sasa wewe kutupigia simu yako na sisi tutaendelea kuipokea hapa studio na utaendelea kutoa maoni yako, lakini tunapewa nguvu kubwa sana na mabingwa hawa Channel 1, miongoni mwa kama una gari yako ambayo inasumbua kama injini na kuzingua, kubadilisha oil, basi unaweza ukawacheki Channel 1 na ukapeleka na gari yako ikawa vizuri kabisa. Wanapatikana Mabibo NIT, kwa hiyo unaweza ukawacheki na ukawapata hapo. Juma, tunaelekea katika matamasha ya Simba Day, lakini pia tunaelekea katika matamasha ya Young Africans.
Ndio.
Tuanzie na tamasha la Simba Day. Kitu gani cha tofauti ambacho tunatamani kukiona ndani ya mwaka huu katika Simba Day ambayo mwaka huu ni kama imekuwa imesogezwa mbele na ina athari yote kwa namna ambavyo ratiba imekaa Septemba 10?
Haina athari, nini ni tukio. So tukio linaweza likawa nyuma, katikati ama mbele zaidi, depends na kalenda lilivyo. Kwa hiyo sioni athari ya moja kwa moja kwa tukio kusogezwa. As long as yale ambayo yanapaswa kuwepo kwenye matukio hayo yanaratibiwa vizuri, tukio linakuwa ni tukio na linakuwa limekamilika.
Kitu gani cha tofauti kwa namna ambavyo kuelekea ile tamasha la Simba unatamani kukiona pengine wewe kama ukiwa mwana football Juma Ayo na umeona matamasha mengi sana ya Simba?
Unajua formality ya jambo likikaa, yani jambo likiwa formed vizuri ikakaa vizuri, tena matamasha yanayoshirikisha watu wengi kama hawa mashabiki, kupaswi kubadilika sana. Kubadilisha sana unatoka kwenye muundo wake na inaweza ikawa ni kitu kingine. So mimi sitaki kuamini ama kusema kwamba Simba wafanye mabadiliko fulani, lakini nafikiria ni namna gani tu wanaweza kuongeza value ya yule mwana Simba ambaye anakwenda kwenye matukio. Mimi nilisema siku moja, kwa nini watu wasifyatue jezi nyingi sana OG na jezi zikatumike pale kama kiingilio kwa ajili ya Simba Day.
Of course. Jezi ununue jezi ndio uingie uwanjani.
Usilipie ticket, ununue jezi. Unaweza ukajikuta umeuza jezi 60,000 kwa shilingi 45,000.
Of course.
Kwa hiyo manake mtu anayependa Simba atanunua jezi. Of course tutasema okay, kuna kiingilio cha 3,000 5,000 kwa mtu wa mzunguko, lakini football ni starehe brother.
Of course.
Kwa pale msimu mpya watu wanazindua jezi zao, wameshaziona wanaenda kwenda kuzinunua. Unaona? Unafika pale jezi zipo za kutosha, unachukua unachoma ndani, unachukua unachoma ndani. Ni mawazo ya tofauti tofauti, lakini kwa namna ambavyo Simba wamekuwa wakifanya matamasha yao, kwa sababu hili ni tamasha ambalo pia kwa sasa haya matamasha brother, sio tu kwa kutambulisha wachezaji. Wachezaji walikuwa wameshatambulishwa, watu wanasubiri ligi. Haya matamasha sasa yameshakuwa ya kibiashara.
Of course.
Ni kwa namna gani unaweza uka create biashara yako Unaweza ukacalculate hapo ukasema kama tutaingiza watu 60,000 kwenye uwanja wa Mkapa, 60 mara 45,000 kwa kila mmoja,
Yako sahihi. Sahihi.
utapata pesa nyingi sana kwa jezi moja, na klabu inaingiza ama mdhamini naye anaingiza fedha.
Anaingiza, sahihi.
Lengo ni klabu ifanye biashara na klabu ijitangaze zaidi kulikoni kwenda kwa ajili ya Simba Day alafu jezi ziko chache zilishaisha madukani, biashara inakuwa ni hafifu sana.
Of course.
But kwa namna ambavyo format yake imekuwepo, wasanii wanakuwepo, kwa sababu ule ni mtoko, watu wanaburudika. Ninatamani sana kuona tu aina za timu zinazopaswa kuja
Sawa sawa. Zinazopaswa kuja kwenye engo gani Juma?
kwenye kucheza zile mechi.
Unashaka na timu za Simba ambazo wanakuwa wanazialika kwenye matamasha yao?
Siku za karibuni timu hizi wanakuwa wanaleta timu za kawaida sana. Walete, waingie mfukoni, walete timu kubwa zaidi ili kuifanya brand ya Simba Day ama ya Mwananchi, brand ile iwe kubwa kidogo na mpate kipimo kizuri. Lakini pia hiyo itatuonesha kwamba kiuchumi klabu inaweza kwenda wapi. Kwa sababu mzee, ukileta klabu kubwa, bahati mbaya tu tuseme tu mwaka huu kidogo unaona ratiba imebana, ligi zingine zishaanza.
Of course.
Lakini kama kalenda iko vizuri, mnaleta timu kubwa, hata wale wakija wanajifunza, wanaona mlengo wenu mnataka kwenda wapi. Hizi timu za East Africa recently sio timu bora sana.
Unaona, pamoja na kwamba watu wanajaa pale, lakini pia watu wanataka kuona ubora wa wachezaji wao. Kwenye hayo matamasha mnawatambulisha, watu wanaona ubora wao. Ubora unapimwa kwa ubora, sio tu kucheza na timu ya kawaida. Lakini otherwise Simba ujue wameshakaa kwa muda mrefu, wanajua zaidi namna ambavyo wana format yao ya Simba Day, na hili limekuwa ni tukio kubwa kusema ule ukweli.
Sahihi.
Nilisema siku moja of course uwe na wiki ya Simba Day, watu wafanye warudishe kwa jamii zaidi, na kiingilio kinachopatikana pia asilimia hata 5, anaweza kusema asilimia 3 ya kipato kinachopatikana sasa tutapeleka pia kwa jamii, kwa sababu hilo pia wamekuwa walitazami kwa asilimia 100.
Of course.
Yes, hapo sasa unagusa jamii yako ya moja kwa moja, wale watu 3,000, watu 2,000, watu ambao hawana kabisa, wanaona mlengo wa club inataka kwenda wapi. Lakini kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kutambulisha na kucheza na kupeana malengo, sidhani kama kunapaswa kubadilika sana. Format na kibaki vile vile.
Kwa upande wa Simba tumezungumza mengi sana na Juma Ayo, tumeanika mengi namna ambavyo kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa Simba anaiona ni Simba ya aina gani. Amejaribu kuzungumzia hapo na amejaribu kuzungumzia namna ambavyo kikosi cha Simba kwa mchezaji mmoja mmoja, amemulika Jonathan Sowah, lakini pia na baadhi ya wachezaji, na ameelezea kuelekea katika ngao ya jamii ni Simba inayoenda kucheza na Young Africans kwa namna moja ama nyingine. Juma, Simba wameweka hadharani namna uzinduzi wao wa jezi pale Superdome Masaki, na wamesema ya kwamba ni kiingilio kitakuwa ni 250,000.
Ndio.
Klabu kubwa kama ya Simba, uzinduzi wa jezi wa mwaka huu kwako ni taswira gani?
Bahati nzuri nimekuwa nikiongea na Jeruti mara kwa mara na namuuliza baadhi ya vitu na ananiambia. Lakini ukiona kiingilio kimewekwa vile, manake kuna limitation ya watu wanaohitajika pia. Watu ukiwaambia watu wote, watu ni wengi, kwa hiyo unaweka limitation. Lakini pia klabu ina kupitia kwa mzabuni kuiandaa lile tukio ni sehemu ya kutengeneza fedha.
Of course.
Yes, na unajua jezi kama watu wanazi unveil jezi mpya na ni nzuri, automatically watu watanunua jezi pale.
Of course.
Na kesho yake baada ya hapo jezi zinatangazwa, zinapopatikana watu wanaenda kurangua jezi na kununua. Niliuliza kwa nini 250,000, lakini ukiangalia jezi tatu ukipiga kwa haraka haraka pale watu wanaweza kupata na bites kidogo. Yaani ukiangalia tu unaona ndani ya jezi zako tatu ndio kiwango ambacho hata ukiambiwa ukanunue utakuwa pale pale.
Of course.
Kwa sababu kama jezi labda 45,000, 90,000, 45 pale unakutana na laki na 30 na kitu.
Of course.
Unaona, yes. Hapo bado hujaenda, bado hujapata kidogo msosi pale. Kwa hiyo ni affordable kwa sababu wenzetu wanaweka bajeti kubwa sana kwenye baadhi ya matukio na hata ununuzi wa jezi.
Of course.
Na watu wananunua kwa sababu wanapenda club zao. Kwa hiyo mimi uzinduzi wa jezi za Simba umekuwa unique sana. Unaona leo nimeona wamemtangaza Alikiba ata perform.
Of course.
Kwa watu wanapata burudani, huko watu wanapata kufahamiana, lakini kutengeneza networking, lakini at the end of the day ni sehemu rahisi sana kuelezea ni namna gani mipango kazi ya hizo jezi, wapi na kadhalika. Kwa sababu moja changamoto ambayo imekuwepo siku za nyuma, watu wanazindua jezi lakini jezi hazinakuwa hazipo madukani.
Of course.
Kwa watu wamekuwa wakitafuta jezi mpaka inafika tu unaona watu wanakasirika, wanataka kuvunja vioo, yes, wanaona kama jezi imeisha, na inakuwa ni fursa. Jezi zinapoisha ni fursa kwa watengeneza jezi feki, kutengeneza jezi feki ili watu wazipate kwa bei nafuu.
Of course.
Kwa hiyo nadhani kwa namna ambavyo wametangaza kwenda kuzindua jezi, kudos kwa Simba.
Sahihi. Yes, muda wetu ni mchache sana ambao umesalia na tumeweka mengi hadharani. Tuna kama dakika chache sana namna ambavyo kama 10 na 20 hivi zinafika Juma. Tumulike namna ambavyo hizi tarehe za kuzindua jezi. Nimeona Young Africans leo nao pia wameweka hadharani. Yanga wametaja kiasi kikubwa sana Juma. Ni takriban 600,000 ambayo Ali Shabani Kamwe ameitaja. Kwako umemtazama vizuri na umemsikiliza vizuri Ali Shabani Kamwe kwa bei ambayo ameitaja, lakini wao wameenda mbali zaidi wakasema kwamba hizi itakuwa pia ni tiketi, utakatiwa tiketi ya kuingia uwanjani siku ya kilele cha mwananchi, tiketi ya VIP, lakini bei ni kama ni kubwa sana kwa upande wangu. Sijui kwa upande wako Juma.
Bei ni kubwa kwa upande wako ambaye huna, lakini football ni burudani brother. Ukienda South Africa wakati mwingine club zile kongwe za South Africa jezi zao ni ghali kuliko za Manchester United.
Of course.
Kwa sababu gani? Kwanza ni original, lakini pia watu wanapenda. Ndio maana ukiangalia kwenye kuna baadhi ya maduka tunazo huko hatuwezi tukataja kwa sababu ya kibiashara. Ukienda unaweza kukutana na truck, watu wanakuambia hiyo ni 200,000. Mtu anasema do, hizi truck nikipita Karume pale nitanunua shilingi 7,000.
Tena
Lakini ni OG kwa sababu wenzetu huko hawataki vitu feki.
Sasa 600,000 ukiangalia mchanganuo wake hapo kuna vitu vingi, watu watapewa jezi pitch zote tatu, t-shirt form 6 hizo utapata, bado utapelekwa uwanjani, utapata chakula, utafanyaje, utapata picha na kwa hiyo burudani mzee, hiyo si ni, lakini mtu anaweza kuona ni nyingi, lakini akazunguka, hataki kwenda kutoa hiyo, akazunguka, kesho akaenda akanunua jezi moja ama mbili ama zote tatu za kwake kwa elfu ngapi, labda 30, akawa na 90,000.
Tatu, tishi, kuna form 6 alizungumzia pale. Burudani. Of course.
Akirudi kwenye familia pale, mke anataka jezi,
Watoto.
Anaenda ananunua. Siku hiyo anafanya huo mlolongo wote mpaka anafika uwanjani anarudi. Kwa kupanda labda kubolti kufanyaje, anajikuta ametumia milioni.